Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, unaona? Kwa hii life, like ukikuwa loyal kwa msichana, like huyo msichana kuchukulianga ufala sana. Unaweza kuwa loyal yako yote, lakini huyo dem atakudisappoint.
Kakuma is the best land hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma weka bright future. Yeah. Kakuma to the wall kama umefurahia basi ringa. Ringa. Kakuma with the best land it did. Kakuma will raise you forever.
Hadi kijana wa mwanya bana.
Karibu sana bwana.
Eh bana, sasa Clark, mambo vipi lakini?
Shwari sana.
Karibu sana New Generation TV.
Asante sana.
Unayo furaha sana kubwa sana ya kupatana na samaki kambare.
Pia nikiwa na furaha pia kumuona Sarkozy.
Wewe Sarkozy wewe. Bro, kuna kitu yenye iliwe ni shock. Madem ni ngumu sana kuachika. Mimi niko na story yake. Madem ni ngumu sana. Hebu nikuulize swali. Wewe umeachana na demu wako sawa? Lakini sasa inafika time juu demu wako ndo alikuwa anazoea kuchanua nywele.
Eh.
So ikitaka uchanuliwe nywele unaenda kwa demu wako. Hiyo bado unapenda huyo demu ama ilikuwaje?
Okay, hiyo ni kama bado unampenda yule.
Oh. Hebu tu explain ilikuwaje yani.
Unaongelea kuhusu
Sarkozy, unajua kuna post fulani ilikutana nayo media. So then hiyo kinyozi ni ya boyfriend yako. Aliyekuwa boyfriend yako. Juu mliachana, sijui ndio ulimwacha ama ndio alikuacha, sijui. Lakini mwanaume anasemaga hajawahi achana. Anasemaga mwanamke ndo, lakini tunajua ni yeye alikuacha tu, hiyo ni obvious, unajua Hiyo ndio unafaa kubali.
Yeah, hiyo ndio nafaa ukubali.
Juu hata yeye sasa ana date. Sasa nikaona picha yako umepiga kwa kinyozi ya huyo, sijui ni ex wako, sijui ni babe wako, mimi sijui.
Aha.
So
baby tena mimi date.
wala hujai date, tuseme tu sasa ule jamaa tufungulie kabisa. Huyo jamaa ni nani yako kwanza?
Unamwongelea nani? Kwani kwa hiyo picha uliona kuna mtu, nilikuwa na kijana?
Haujai mdate huyo jamaa?
Jamaa mgani mwenye unaongelea kwanza juu hapo hakukuwa jamaa.
Nauliza. Jamaa mgani?
Unaweza tuonesha video tuone kama kuna jamaa.
Mimi niko na evidence, sawa?
Aya, tuoneshe evidence na jamaa tumuone.
Mimi niko na evidence na wallahi niko na evidence.
Walai tuione.
Hebu nikuulize, ulinyolewa wapi?
Juu mimi nilinyolewa Kakuma.
Kinyozi wako ni nani? Kinyozi ni nani?
Kwani si nimepata mtu ako job, nimeenda mimi kama customer.
Ngoja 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 ngoja. Ninaingilia hapo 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 hapo.
Hapo fix.
Hivi Romlisi kaka yake Sarkozy sana kinyozi cha bure Hong Kong.
Wallahi. Bro, ule ndo kinyozi wangu.
Na anatumia mashini za gharama za bei ghali sana. Hakuna kinyozi anampita.
Mbaya mbaya. Hakuna.
Sasa kilichokupeleka Kakuma One ni nini?
Mimi nilikuwa naishi Kakuma One, sikia?
Aha.
Nilikuwa Kakuma One. Sasa kwetu
Kwa nani? Then ukaona juu bro wangu ako na kinyozi. Siwezi niona kwa bro wangu. Juu kuna mtu mwenye mimi napenda anapashike kichwa wangu. Bana.
Ni vile.
Bana.
Kwa hiyo furaha yako ni kushikwa na ule mshikaji.
Mbaya mbaya.
hapana, si.
Be honest, unajua unafaa kuwa mwazi.
Yeah.
Mimi ni customer, si ati to be honest.
Ukipenda mtu mwambie tu ukweli. Unajua si poa kujificha kwa
Yeah.
Na uko na uhakika kama ndo alinishave kweli?
mapenzi.
Na jamaa mgani mwenye
Na ndio maana nimeshangaa, nimeona mtindo wake si
Ngoja. Tupe si wa Romli.
mtindo wake ni wa kipekee sana ukimwangalia, unaona?
Wala
imeniambia?
hapana, hatujakuamulia. So okay.
Hapana.
Okay, sawa, tuambie. Ni nani alikunyoa na umtaje tu watu wamjue.
Yeah, mtaje nani?
Mtaje tu mbele ya kamera watu wakujue.
Kwa sababu kama ni kinyozi wako wa kawaida huwezi kuogopa kumtaja.
Walai.
Siogopi.
Okay, si mtaje.
Ona, okay, nilinyolewa kwa barber shop.
Mtaje.
Mwenye alinyoa ni nyoka.
Mbona unacheka kusema hiyo jina?
Unatabasamu, unaona?
Walai.
Anajaribu kuwazia yale ambayo alikuwa akitendeka.
Wacha kuoverthink.
Uliye date huyo jamaa? Ni swali?
Sijui.
Hujui. Hujai date naye?
Sijui. In short, sijui. Kwanza mimi sijui. Nimwambia sijai date. Mbona mnaniuliza maswali?
Na mbona hujui kama hujawahi date?
Okay.
Nilimpata kwa shop akanishave.
So, ni siri gani yenye unatuficha kwanza?
Yeah.
Hakuna siri yenye naweza waficha.
Are you sure kuna siri unatuficha? Hakuna kitu kama vile mapenzi. Unajua msukumo ulifanyaje? Ndio mwakalipa mpaka fare.
Sijalipa fare. Sijalipa fare.
Ulilipa fare.
Yaani ona, tunamuwatch ni Clark.
Mapenzi. Mapenzi.
Hapana, wewe.
Tuko kwenye iko nini?
Iko nini?
Nini?
Hebu ambia kwanza ex wako maneno mabaya yale hata peke yake akisikia atajifeel vibaya.
Ah, mimi siwezi mtakia mabaya juu sijui nani
Bas. Unasikia ndio?
Kumbe una ex. Na ulisema kabla, si umesema huwezi kumtakia mabaya sasa hivi?
Hapana. Ah, si nitakuaga naye.
Utakuwa naye ungesema future, sasa hivi umesema hautaki.
Aya, in future ex wangu.
Hapana wewe.
Hapana.
Wewe sema tu ambaye akusikia huyo huyo huyo.
Huyo jamaa mwenye alikunyoa, huyo.
Mtaje.
Ah, mimi simtakii mabaya. Kwanza namtakia kazi njema.
Au sio?
Ai.
Aendeze.
Aendeze.
Any gift ya Valentine kwake?
Yeah.
Ah, gift ya nini sasa?
Ah. Si
Se.
Utaenda nishave tena.
unamtakia mema.
Ndio useme sasa vizuri.
Oh. Kama ulivyoanza msemo wako mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi mimi kama ndo narudalisha yani. Anaweza kukunyoa, kukunyoa, kukunyoa.
Hapana.
Ndio
Haikuwa mseme
Okay.
ule.
hivyo.
So, okay, sasa wacha sasa.
Haikuwa mseme hivyo jamani.
Jamaa. Jamaa like mbona like mimi nimesikia like wewe uliodate mademu wengi kinyumbani. Sasa unakuwa na manage aje kudate sehemu moja mademu wengi na kwa kukubali?
Hapo hapo. Hapo hapo.
Sasa unakuwa na manage aje kudate mademu wengi like kwa wakati mmoja na
Yeah. Hapana, nikiwa mwazi, mimi sijadate wanawake wengi. Ya, ni ile tafuruku ama kutokuelewana, usielewa tena watu.
Yeah.
Sisi ni watu ambao tuna ukiachana na mambo hii mengine, kazi yetu inatuweka karibu sana na binti. Kwa hiyo sasa unakuta wanaweza kuwa ukaribu na binti fulani, kumbe ni customer wako, ila watu hawaelewi nini kinaendelea, wakafikiri mnapendana. Ila kiukweli kama mimi nimedate mwanamke mmoja na mpaka sasa hivi ndio yule.
Ah, mimi nimepinga.
Sasa like wewe unajua nani?
Mimi nimepinga.
Wewe unajua nani?
Wewe unajua nani? Wewe unajua nani?
Hey.
Taja demu wake mwenye wewe unamjua. Mwenye mtaje.
Nimtaje?
Mtaje mbele ya kamera. Sio mtaje.
Clark. Nimtaje?
Mtaje.
Ah, wa kitambo alafu utamtaja wa saya, tudanganya mmoja.
Wewe mtaje. Mtaje. Tumjue wewe demu, tumjue, mtaje.
Nakuonaga Burundi community.
Burundi community.
Eh.
Oh, Burundi community. Burundi community pale tuna familia kina Skyda, tutaenda kutembelea familia yao.
Hapana, square.
Kweli.
Ah, square.
Sasa wewe unamjua.
Kuna ex wake pale.
Wewe
Wewe tuambie ni nani? Wewe mtaje.
Ah, mimi mlini nini hadi nikasema venye sifai kusema.
Taja basi jina yao demu.
Dem. Si screen na kwa.
Aya, nilisikianga rumors.
Ramos zilikuwa zinasema aje sasa?
Zilikuwa sema nini?
Zilikuwa zinasema hivi. Au date msichana mwenye anaitwa Flora?
Flora.
Mm.
Flora ni dada yake ya Skyda, kwa hiyo mimi naye kama marafiki.
Hujawahi date msichana anaitwa Flora? Ni dadake ya Skyda.
Hapana.
Basi.
Sijawahi date kabisa.
Ayo jamaa.
Are you sure?
Like unajua si poa like kukataa demu mwenye uliwahi kukataa demu mwenye unapenda si poa.
Tukimpigia simu sahi. Tukimpigia simu sahi.
Mpigieni simu hapa.
Au date naye ni ex. Yaani hamjawahi.
Sijai date kweli.
Like so niambie relationship yako yenye uliingia alafu ulikuwa toxic, eh? Then after hapo like ukakuwa disappointed nini na huyo demu. So na kitu yenye hiyo demu alikufundishanga kwa hiyo relationship. Yaani relationship yenye uliwahi ingia na ukakuwa toxic, ukapenda huyo msichana before ya kupatana na huyo demu kwa sasa hivi.
Okay. So kusema kweli, kwa kuwa mimi sijai, unajua tena sijai date, lakini kuna wale wanawake ambao tulikuwa na ukaribu kiasi kwamba unaweza fikiri kama tulidate vile.
Hujai anya.
Kwa hiyo kuna demo anaitwa Sosina, alikuwa Mwethiopia.
Namjua, alisoma wa ladies.
Yeah, so lady. So huyo dem ndo
Mm.
So sina. Ni mwingine tena huyo.
Sosina.
Maisha.
Okay, twende.
Kwa hiyo dem ndo labda naweza sema tulikuwa na ukaribu kiasi kwamba kuna baadhi ya tabia ambazo aliniachia ambao mpaka sasa bado nakumbuka kumbuka kidogo.
Kuna question mark.
Unajua kupenda mtu naye inakuanga hivyo like kupenda ni mazoea, ushaona.
Tabia gani?
Yeah, ni kweli.
Na unaweza zoea kupenda mtu labda ulikuwa na kitu yenye ulikuwa unataka kumwambia vile mlikuwa kwa hiyo relationship yenu. Kuna kitu chochote kenye ulikuwa unapenda umwambie.
Yeah. Yeah, unajua jambo ambalo labda relationship yetu lakini haikuwa wapenzi. Tafadhali muelewe vizuri. Tulikuwa marafiki wa karibu sana.
Hakuna rafiki wa mwanamke mwanaume.
Sasa umesikia wapi?
Hakuna.
Unajua tulikuwa kwa Flora. Sasa tumefika kwa Sosina na bado anaruka.
Akaruka kwa Susina. Na bado kuna wengine wanakuja.
Bro, acha nikwambie. Unaona like ile mtu akianza kuku explain kama amefikiria zaidi ya dakika hizo,
Mbili.
ujue kitu yenye wewe ulikuwa unafikiria ni kweli.
Walai.
Kwa hiyo kabla mimi nijibu ichukue dakika 2.
Sasa hebu ni kitu gani kenye ulikuwa unapenda kumwambia Sosina wakati mwingi mlikuwa naye like akisikia kwa kaneno lazima atajua tu huyu ni Clark.
Hapa.
Wala. Ya, kulikuwa neno ambalo nilikuwa napenda kumwambia. Unajua kuna huu msemo unaitwa blossom of blossom. So most of time tulikuwa tuna refer zile maua za blossom. So like nikiandika blossom alikuwa naelewa that's flower. So yeye kwake ilikuwa ni kama ni harufu nzuri ya perfume. So ilikuwa na refer kama ni harufu fulani nzuri. So akiona blossom ameandika inamaanisha ni harufu nzuri ama tamu ya maua.
Na like yeye alikuwa anachukuliaje kitu?
Alikuwa anapenda huo msemo sana.
Then na wewe ulikuwa unachukulia?
Mi kwangu hiyo ilikuwa kama routine, kwangu ilikuwa inanifurahisha sana.
Yaani uliwahi mpenda huyu msichana?
Ah?
Yaani ilifika time like ukafeel huyu msichana mimi nampenda.
Lakini kuna zile hisia.
Kafikia kipindi ambacho mimi niseme mwanamke nampenda. Ah, kiukweli hapana, hapana. Hapana ndugu yangu.
Hey, Clark. Bro, si poa kuruka mtu mwenye uliwahi penda, unajua nini?
Nani
Ni kweli.
Kupenda ni kitu kingine bwana.
Ni kweli.
Sasa unawezaje ruka mwanamke mwenye ulipenda shwari?
Ah, unajua kwenye uhusiano tuliokuwa nao nilimpenda. Nilimpenda, sijakataa kama kwanza utakuwaje na urafiki na mtu umempenda.
kimapenzi hapana, hakunaga
Lakini nilimpenda kiurafiki si.
Alafu mlipatana naye wapi mara yenu ya kwanza
vya hivyo.
Mimi na Tracy.
na mazoea yenu yakawa makubwa?
Yeah, mwanzo yani mimi na yeye kufahamiana mara ya kwanza ilikuwa ni location.
Yeah. Okay.
Kwenye kazi zetu, so unaelewa tena. Yeah, so ilikuwa mara ya kwanza.
Then ukachukua mkakuwa na mahusiano
Yeah, nini Facebook nini. Ikawa hivyo, so unaelewa.
ukasema so sina like mimi na
Kwa siku ya kwanza wanangu sijalala unajua.
wala
Na ni rafiki.
Siku ya kwanza. So unajua kuna rafiki.
hawezi lala. Hakuna rafiki hapo. Hapana.
Semaje siku ya kwanza ilikuwaje? Baada ya kupeana yale nani za mawasiliano, ilifika mida usiku, alikuwa kama amenitext hivi.
Yeah.
Sasa kipindi kile nilikuwa sijakuwa na simu yangu binafsi. Semaje nilikuwa natumia brother mkubwa pale.
Yeah.
Ni kitambo sana.
Si kitambo sana hivyo.
Ya kitambo.
Kitambo ya Mwafrika ni miaka 2. Si ni last year tu hapa hivi.
Ni manyuma nyuma hapo, lakini tumekuwa na muda. Unaelewa tena.
Yes.
Kwa hiyo sasa ilibidi ngoje bwana mkubwa kwanza apumzike ndio nipe uhuru wa simu yake, unaelewa?
Yes.
Kwa hivyo chukua simu pale, salamu nyingi, mambo ya kaza. Ndio hivyo tena urafiki, si unajua?
Okay. Unajua urafiki ukajenga tabia. Ukakuwa unamuita hata sometimes unamuita babe, sweetheart, mama, mama Sheri.
Mama Sheri.
Inakuwa hivyo pole pole.
Yeah.
Si unaona huyu dem. Sasa kitu yenye inamuumiza hapa sasa hii ni yule jamaa.
Yeah, ni kweli.
Alafu unajua kuna Ramos yenye nimesikia hapa nyuma. Nimesikia ati yule ex wako kuna mpenzi wake.
Mpenzi wake, hiyo ni ex wangu mgani kwanza sana?
Unajua unajichanganya kwa sababu ni kama uko na mpenzi kweli.
Hapana.
Hakuna mpenzi kweli.
Au huyo uko na mpenzi huyo.
Like ule jamaa wala yule jamaa anakupenda. Unajua vile alikunyoa, like alikunyoa na mapenzi kwa.
Na mapenzi ya.
Ulikuwepo?
Si inajionyesha.
Ulikuwepo?
Sisi tunaona. Unajua hata ukiangalia mtindo wa Sarkozy ulifaa kukua hapa hivi. Sasa hivi umesogezwa kidogo kwa sababu
Like wewe paka kama unakuwa na prefer kudate na mwanaume aina gani ama unaje mwanaume kudate paka?
Siwezi chagua. Hata kiwete akikuja tunaanguka naye.
Like relationship yako ya kwanza yenye ulionanga kama mwanaume anakuonea ilikuwa gani?
Sijui.
Haujui.
Yes, yani mimi mambo na relationship hatu relate.
Haujaingia kwa mahusiano.
Hatu relate, yani hata sijui naongelea kuhusu nini. Nakubali kubali tu kishingo pale.
Like serious.
Wallahi.
Unajua kuruka.
Siruki, mimi nakwambia ukweli.
Hivi mwanaume tu mwenye anakuona kupitia New Generation TV na aliwahi kudate, atafeel aje nyuma?
Ule.
Kabora kwa mzee
Ule sijui hata nitamwambia nini. Hakuna sisi nitamwambia nini. Anajua vile atajijibu mwenyewe.
Yeah. Tena hiyo simu hapo. Yeah.
Anajua vile atajijibu so.
Okay, sawa. Anajua vile atajijibu. So ifike mahali wewe sasa.
Labda vilikuwa vya mbutoto. Sina kwa vile vya mbutoto. Kila kitu
Yaani ule jamaa ndo alikuwa na vya mbuto ama ndo alikuwa na vya mbuto tu?
CLARK, usiruke kila kitu.
Alafu hata samaki wewe kuna tetesi kuhusu ndoa yako pia ambayo inaendelea kwenye mtandao. Tunapenda utuhakikishie, je, ni kweli ndoa ipo ama ni kweli new couple ama ni wewe ni watu wanakutungia visa?
Aha, hapo hapo. Ile ile tuliona new couple.
Okay guys. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, unaona? Kwa hii life like ukikuwa loyal kwa msichana, like huyo msichana akuchukulianga ufala sana. Unaweza kuwa loyal yako yote, lakini huyo dem atakudisappoint.
Bro, mi niliwahi penda like nikapenda, mnakuwa kwa relationship like 3 years, then dem anakuja kuambia ati hajawahi kupenda.
Samaki umedanganya. Demu gani kwanza?
Yeye ndo anakuambia historia.
Usikie, si mimi basi tuko kwa story.
Aya.
So, after hapo like nikaamua nikafanya maamuzi kama mwanaume, unajua huwezi achika. Hey, huwezi achika. Like this is true story na unajua inanipain sana. Kwanza nilikuwa nasema hivi na feel hata kudondokwa na machozi.
Yaani samaki ukingali mdogo ushaumizwa.
Ah, kuumizwa ni kawaida, kwani kuna kuumizwa wengine? Kuumizwa si ni mara moja.
Yeah.
Hebu sikia story bwana, nini
Yeah.
Sawa.
sasa kwanza? Then after hapo nikadecide kutafuta mtoto mwingine, mtoto mzuri kabisa, mtoto kishua bro.
Mtoto sure.
Mtoto msafi. Unajua alafu ile demu amejipanga bwana. Unajua Mungu naye akachukua nini? Hizo matope. Akazitengeneza vizuri toka mpeude.
Wacha.
Ah, alafu na mimi nikasema basi na mimi Mungu na wewe
Yaani in short ulipenda matope.
matope, si tuliumbwa kwa udongo.
Ndio ulipenda.
Ndiyo.
Then dem nikamchapia, akakubali, akasema mimi napenda kwanza big boys, unaona niko na ndevu kiasi basi.
Unaweza tuambie dem ni nani?
Sindamtaja si tu kamera.
Yeah.
Sometimes mnapenda kukaribishana soko. Walai.
Tunaongea kitu.
Walai. Unajua saizi unaona wewe tusikize bwana.
Si kwa yani uko na wengi. Uko na wengi.
Ah, si ati niko na wengi.
Aya.
Walai mimi niko na dem. Si msikize basi, si kamera ndio hizi zinaniangalia.
Aya, tunataka kumjua. Aya.
Kama niangalie kamera niko nasema. Okay. So kuna mtoto wa mtu mwenye mimi napenda na mtarajie kitu chochote, maybe tunaweza funga harusi, but hata kama sinaga ndoto ya kufanya harusi, but nitamuoa. Bali popote huku juu
Tunataka kumjua kwa majina.
labda nikupenda ni juu labda cheki babake Odem.
Hapana. Si babake, dem anaitwa nani?
Acha nikwambie, sikiza.
Sikiza kwanza, sikiza ya.
Babake Odem, like nikimtaja hapa mbele ya kamera inaweza kuwa noma.
Baba, ulinifanyia nini hapo?
Especially kwani okay sawa.
Ulinifanyia nini?
Mimi
Oh, kwa hiyo wewe ilikuwa ni kweli.
Hapana.
Ah.
Mimi yani ameongea vitu zenye hata nikaa ni uongo.
Ah, sasa kumbe sasa hivi unaongea ukweli.
Mimi siongee ukweli. Ona, hapana.
Kumbe nyewe ilikuwa ni ukweli mlidate sana.
okay sawa. Si acha nimtaje.
Ilikuwa jokes, hajamaanisha.
Like mimi nakuwa na use kumuita like kama mama.
Hiyo jina hata kakangu ananitanga kama mama.
Walai.
Wallahi, sasa usitudanganye.
Sasa kuna tofauti ile ya kuita ya kaka.
Hapana.
Kaka anaweza kakuita kama mama, alafu kuna tena kama mama, kama mama.
Kama mama.
Hapana.
Yes.
Kuna ile ina hisia ndani yake.
Samaki hujaniita kama mama.
Ebu like
Samaki hujaniita kama mama.
sasa wacha mimi niweke mambo yangu waziwazi ya ndoa na vile nimepanga harusi.
Tunataka tu jina. Harusi tutakuchangia lakini tuambie jina kwanza.
Yeah. Okay, acha niwape tu kiufupi, demu wangu ni mrefu. But hamtamuona saa hii.
Warefu ni wengi.
Nitampost.
Unayempost.
Sijampost.
Samaki.
Nitampost next week.
Ule watu right.
Mgani bwana?
Ule watu right.
Aimwache hiyo bwana.
Samaki ulikuwa umevaa kofia ingine.
Hey, watu mko serious.
Utachoma sana.
Wallahi.
Na mimi nina swali Samaki. Je, ni vibaya kwa mpenzi wako kuonga? Kama si kukonga, kuongea hela.
Hapana, like mimi like kama mama, mimi kama mama like kama mama mimi ananifanyanga kila kitu.
Mm.
Yeah, kwanza unajua kitu ya kwanza ananipigianga ati babe saizi uko wapi?
Mm.
Mimi namwambia kama mama saizi niko home.
Mm.
Umekula lunch? Hapana. Chukua 400 hiyo. Mimi namwambia hapana baby, pesa ni ndogo.
Mm.
Anaongea
Anaongeza.
Wallahi.
mpenzi boss.
Sikia samaki. Hiyo kamama, isikuwe ni wanawake wa sita wote wanamwitanga kamama kamama kamama.
Asi wako hapa, si wako hapa live.
Alafu ukimpigia simu demu wako anaitwa nani? Kamama.
Si wako live.
Anaitwa nani? Kamama.
Kwa mtu yeyote cheki hii.
Wako live ama ako live?
Kwa mtu yeyote mwenye anajua jina ya demu wangu anaweza kaandika hapo. Kama unamjua tu demu wangu andika hapo. Juu mimi sijai date wa mademu wawili. Wallahi to be honest.
Samaki ngoja.
Mimi niko na mwanamke mmoja nataka kumuoa.
Samaki ongoja. Nule dem kuna ule dem wa 6 ni 6 ama ndo kama
6.
Burundian ama ndo samaki.
Mimi na Kakuma. Kakuma sijai date.
Aya patamu hapo. Hujawahi be honest.
Hakuna mwana wallahi.
Samaki be honest.
Si mimi nakwambia kweli bro.
Yeah.
Kakuma sijai date. Mimi naongea Kakuma sijai date.
Haujai date kama okay.
Hakuna mwanamke mwenye like huyu wa kwanza, huyu ndo wa kwanza na nataka nimuoe.
Na huyo msichana ngoja. Twende pole pole. Wanaume leo tutakushika. Na ilikuwa ni 2024 ulikuwa umetusumbua na kapo yako fulani hivi.
Oh! Ule kukua demu wangu.
Alikuwa nani bwana?
Ule alikuwa ni kazini yangu.
Usikuwe hivyo.
Wala.
Samaki ni Samaki.
Ule alikuwa ni kazini yangu.
Na anaitwa nani ule kazini yako ndo nijue. Juu mimi namjua kwa majina na atawatch hivi.
Yes. Cheki. Like kuna mtu ananiambia te apati, ananiambia demu wangu anaitwa Mami.
Hakuna.
Mami.
Mimi simjui demu wako.
Umjui kuna mtu ananiambia mwingine anaitwa Teta, mwingine ananiambia eti anaitwa Jenny. Kweli?
Aha, huyo Jane. Hapo hapo.
Jenny.
Aha, huyo Jane.
Mimi sijai.
Ha, ni Jane. Nika nimeconfuse lakini nikikaa hivi.
Wallahi sijai date demu anaitwa Jenny. Kweli.
Sawa. Na Zuzu. Ni Zuzu eh.
Zuzu.
Ama niseme jina.
Zuzu ni nani? Mimi simjui.
Mimi nitakutajia real name.
Kuna mtu anaitwa Zuzu.
Wewe mruke tu.
Eh. Wallahi.
Ata watch video. Ona vile vijana wanarukaga, muendelee kudate.
Ah.
Anaitwa nani?
Man.
Judith. Ama niseme mkifaransa.
Sema.
Judith.
Oh, GD. Ah, mimi ndo nilikuwa nazoea kumuita hiyo jina.
Samaki. Ah, sawa.
Hapana, ule kukuanga demu wangu.
Alikuwa
Wallahi bro. Hapa Kakuma
Yeah.
samaki, tunaweza rudilia mapost.
sijai date. But rudia post. Ah, kuna post fulani akasema ati kuna post fulani akaposta ilikuwa ni December nini, nikamfanyia ma surprise.
Yeah.
Unajua demu alikuwa na show.
Ulikuwa hadi kwa ulikuwa umejitambulisha samaki, unamgharamia dem kama mwenye umemuoa.
Mimi natoa gharama kwa kina msichana. Hey, hey, hey.
Samaki alikuwa ameoa na hajaletewa mke.
Hey. Hey.
Samaki.
Feel proud. Samaki, feel proud. Feel proud samaki. Watu wataku appreciate.
Mimi. Mimi.
Jamani, hadi
Bro.
Ni baba alikuwa ameoa kweli.
baba yake alikuwa amekujua we ni mkwe.
Wacha nikwambie bro, kitu kimoja kenye utaelewa, sawa? Mwanamke akikupenda anaweza fanya kila kitu ndio ijulikane kama mnapenda.
Samaki.
Wala mimi sijaipenda.
Huku niambia kama mwezi wa sita unamrendeza wewe.
Hata sasa hivi hujampenda.
Nani?
Humu umesema tutarajia.
Huyu ni wife bro. Tusilete na hizi vitu zingine.
Oh.
So ule ni vitu zingine wanaume nyinyi.
Wanaume tumefanya.
Msafie mbali.
Sarkozy anapingana na swala la mwanamke kumgharamia mtoto wa kiume. Anasema ni makosa.
Like aje?
Ah, mimi na appreciate. Hiyo kugharamia, anafaa gharamia.
Mimi.
Unajua aje unaweza feel proud. Una boyfriend wangu anang'ara ni mimi.
Clark.
So hata mimi nikiomoka na mse wangu kama bado ako chini, nitakuomosha pia.
Eh. Eh.
Sikia Sara, like kama kuna mademu mastinji kwanza nyinyi wabembe.
Wallahi. Kwanza mimi ni mkono blue.
Wallahi mimi sijaidate mdemu.
Na hakuna demo anaweza kudate mkono.
Wallahi.
Wallahi.
Na ni mwanamke gani kwanza mwenye anaweza kataa mwanaume mwenye ako na ndevu then?
Mimi number one siwezi nika.
Huwezi ni date.
Samaki, hata niletee milioni.
Sasa wewe uko na pesa.
Sina pesa.
Unajua unaogopa kunidate juu una pesa.
Samaki. Nikitafuta nitakuwa na.
Utanipea nini?
Si tunaogopa kudate juu huna pesa.
Utanipea nini? Hey, wallahi.
Demu wako kuna pesa?
Hey, mimi sijai date maskini.
Sawa, na mimi boy wangu.
Na that's why sisi nakwambia sijai date mademu sawa.
Sikia samaki na mimi.
Sikia sana, sikia. Na yeye boy wake?
Atakujanga kusema na mimi kuna pesa.
Hapana.
Nani? Boy wako mgani?
Acha sema boy wako.
Huyo sasa mwenye atakujaga.
Hauna boyfriend.
Hakuna.
Sina boyfriend, ulikuwepo?
Hauna boyfriend. Eh, sasa unajua
Haina haja niweke public, hajakuja kwetu, akikuja kwetu nitamweka public.
maboys.
Oh, uko naye lakini hujamweka public.
Hapana.
Hii ni kwa maboys.
Sijasema niko naye.
Yeah.
Hii ni kwa maboys. Maboys nyinyi ni expensive sana siku hizi. So dem kama ni broke. Bro, usitumie nguvu yako kung'arisha dem ambaye ni maskini bwana. Nguvu yako, weka nguvu yako mingi weka kutafuta tu pesa na kutulia, usipate tu ugonjwa au mademu watajileta tu fit.
Najing'arisha. Sikia samaki.
Au ni acha niseme.
Samaki, sikia afu siku hizi wasichana wanajigharamia sana.
Si unafaa kuwa expensive ndio ni date. Kama una pesa.
Ati nafaa kwa expensive ndio nikupende.
Yes.
Wewe mwenyewe ni kienyeji.
Hii ni kienyeji promo. So unajua kienyeji iko na bei yake.
Asikatai ni kienyeji Pro Max. Lakini mwanaume mgani? Wewe umesikia wapi mwanaume anashinda kuspoil demu wake?
Oh.
Samaki sio kushindwa, yani ana mali.
Sasa wallahi kama kuna kademu, kama kuna mademu hawezi sema hapa. Kila demu mwenye uliza, mtu tu mademu tudogo tudogo tu tunakuanga hapa hivi Kakuma.
Kadem. Sasa
Mimi navitanga tu vibanda.
tuvibanda wasichana.
Hizi vibanda, okay,
Usiwahi mdate samaki ni kienyeji.
hizi vibanda ndogo ndogo za hizi vibanda ndogo ndogo za hapa Kakuma. Hakuna kibanda yenye sijaipeleka, sijaimpigisha sherehe.
Mimi usiniite kibanda kwanza.
Wewe nimekupigisha sherehe.
Si gani?
Wewe ni expensive, una pesa wewe huwezi date.
Walai.
Utanipea nini?
Samaki tunajuana sisi wenyewe vienyeji.
Utanipea nini? Anyway, sana kitu moja nikwambie, like saizi maboys tumepanda ile level like nyi madem ndo mnafasa mwanzo kutuprovidea.
Walai.
Na hii inaweka wazi pia hata kwa mabest yangu.
Mtakuwa mnanipa best friend allowance juu ya mimi natunza siri zenu sana. Kuna watu wako na magonjwa hapa nje.
Sasa hapo umesema kweli.
Mademu anapimwanga marashi yao inapimwa na sindano.
Sipakagi marashi. Sipakagi marashi. Sipakagi marashi.
Hapana marashi.
Mademu wa Kakuma marashi yao inapimwa na sindano na kuna wengine na kavu kavu bro.
Na nilisikia hata wengine hawaweki kucha kisa sababu hawezi gharama ya
Unapata Gharama ataweza.
yeah.
Anataka boyfriend ampe pesa na boyfriend anamtegea.
Ampa. Oh.
Hapana. Pesa zangu nitakuja na pesa.
Sarkozy umeweka kucha.
Nimewahi weka kucha.
Sasa hivi hauna.
Sasa hivi sina.
Kidogo hali ya kiuchumi.
Si hali narudi shule. Mimi mwanafunzi, narudi shule.
Hapana, si kurudi shule. Unajua yule demu alikuwa broker kama kwanza kuwakangia chapati za kichwani.
Sina hali ya kujitafuta. Ni hali ya
Yani
Unajitafuta kwa nani?
kujitafuta.
Sasa imagine demu mwenye anauza chapo za chwani chwani shule atanipea ngapi?
Nitakupea ngapi? Hujui baadaye naingiza ngapi?
Ngapi?
Hey.
Wewe uko na pesa ya kunidate?
Samaki.
samaki anasema ni expensive.
Hujui Clark ananileteanga zake kwa siku analeteanga hata 500. Sasa usiku hivi.
Si mbaya.
Brand.
Si mbaya.
Bado kuna kampuni pale inaitwa Op Studio, Op Records. Kuna wazito pale ambao wanaoda na uzito wao.
Wale wote wanakujaga pale na uzito wao. Wao wote.
Acha kushusha uzito.
Walai na uzito wao.
Brandi.
Kuna dem fulani hapa hivi ananiambia ati mimi niko na madharau.
Yeah, kwa mtandao. Anasema uko na madhara.
Na madharau.
Juu ni kienyeji. Unajua kijana kienyeji lazima akuwe na madharau.
Sasa
Unaona kuku kienyeji na kulanga kila chakula. Lakini kuku wa kizungu inakuanga na zile chakula iko na limit. Sasa mimi limit yangu siwezi date dem mwenye nakaanga chakula za chwani chwani.
Na mimi siwezi date kijana mwenye haingizi dao per day. Unaona sasa?
Sasa mimi nitakupea pesa gani shwari? Tuseme tu kweli. Sasa ona ni date. Mimi ndo nakudate. Sawa, unafaa ukuwa unanilipa pesa kama boyfriend yako unilipe.
Ili iweje?
Unafaa unilipe bwana.
Kwani nilikutongoza?
yani unalipia mahusiano, unalipia mahusiano.
Kuna ni kusema ati like wewe unafaa kunilipa si madharau. Ni kuonyesha tu pale yenye unafika na pale yenye mimi niko hatuwezi relate.
Ni kweli.
Samaki sikia. Unaona kwa ile life ya sasa.
Kuna bibi.
Si tuko na bibi.
Samaki, sikia, unaona kwa ile life ya sasa si kila mtu anajituma.
Yes. Like wewe unasema sasa tufanyaje?
Ambia mabibi zenu wajitume, watafute pesa zao. Watafute
Mabibi zetu kina nani?
Yaani unani include na wangu pia ama ni?
atafute pesa zake.
Oh.
Hivi unajua
Sasa kwa hiyo anapotuma hela anakuwa anatuma zenye amekopa.
mimi
Sasa kuna wanaume hawakubalingi kuspoiliwa.
kama nani? Huyo boyfriend yako?
Nimesema kuna wanaume hawakubalingi kuspoiliwa.
Ah, okay. So boyfriend yako hajai kubali kuspoiliwa.
Ulinipea boyfriend.
Hata wewe. Wewe unaweza pewa pesa na mwanamke like uzikubali tunakubali kutumia pesa za demu.
Like.
Mbona Sarkozy mlisa kwa hivyo anacheka sana shida hii.
Hapana.
Hapo mali spoil.
Sio spoil.
Kuna bracelet hapo ambayo umevaa like tunataka kusomea hiyo jina.
Huyu. Tusomee.
Hakuna jina nasoma, kwani ilikuwa nitangaze?
Okay, soma basi jina.
Acha mimi nikusaidie kusoma.
Usikue hivyo.
So ulisema una boyfriend.
Kwani sasa usome nini?
Acha tusome basi.
Usikue hivyo.
Fanya hivi.
Mmevuka mipaka.
Soma kwanza. Soma hiyo bracelet.
Hakuna kitu naweza soma.
Kaka dem. Like si mbaya, like kama una cheat, unasema
Mimi si cheat, hakuna vya kucheat, unamcheat nani?
so labda unaweza kuwa unatafuta boyfriend.
Samaki unaniharibia soko, hakuna mwanaume amekuja kwetu.
Aha.
Usikue hivyo.
Walai.
Wala.
Okay. So ulikuwa na Pescado, ulikuwa na Clark, tunaona mida yetu imesonga songa na watu wanasema time imekuwa imeenda sana.
Yeah.
So nafikiri mmeenjoy sana na mtaenjoy this interview. Keep to follow, subscribe hapo YouTube. Bana, kuna neno moja ambayo unaweza ambia mama before this Valentine, maneno tu mazuri tu ya kumtia moyo.
Ni kweli. So kuhusiana na kamama, kama kuna sehemu yoyote labda unaniona, naweza sema shukrani kama ulitufuatilia mwanzo mwisho, na ni kama nakuaga.
Alafu kuna angalia kamera.
Hivi karibuni tutakuwa na Valentine na nimekuandalia mambo mazuri sana. Nakupenda sana kipenzi changu toka moyoni. Nilikuja na full team from Op Studio, tajiri wangu Patrick. Nilikuja na kiongozi Direct Haikeni, bila kumsahau bwana mkubwa Skyda. So asanteni kwa kujumuika na sisi siku ya leo, tulikuwa hapa New Generation TV. So shukrani kubwa kwenda iende kwa New Generation TV kwa sababu ndio ilifanikisha kila kitu ambacho tumeweza kukipata hapa na hii siku yetu nzuri. Asante.
Na wewe mwambie mashabiki wako
Nawapenda nyinyi wote.
Unapenda nyoka. Okay, ulikuwa na Pescado mwanzo mwisho. Keep kutufuatilia. Then acha nikupatie na kitu kimoja bro. Mambo ni ile ile 2026 usiwe date broke. Demu ambaye ni broke sana usimdate. Kudate nayo na ini touch limit. Acha kudate mwanamke ambaye ana pesa bro. Utahangaika sana. Thank you.